Habarini vipenzi vya Grandma Empire Secret, karibuni sana katika somo hili pendwa. Sasa leo nitazungumzia kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kumbukumbu, yaani uwe mtu mzima ama uwe mtoto, kama unasumbuliwa na tatizo la kumbukumbu, basi leo ni siku yako pekee ambayo unakwenda kupona hilo tatizo lako la kumbukumbu. Jiambie kabisa nimeshapona, kabla hujasikiliza hata hiki kitu ambacho nakwenda kukwambia ama nakwenda kukufundisha, jua wazi umeshapona hilo tatizo lako. Kama wewe ni mgeni unanitembelea hapa, hakikisha unaangalia hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, kengele itakuja hapo, utabonyeza, basi utakuwa mwanafamilia. Karibu sana katika familia yetu. Hapa tunajifunza kutumia vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye ulimwengu ambavyo tunaungana navyo ili kuweza kutatua changamoto zetu mbalimbali. So unajua unapokufa unakufa, ulimwengu unauacha na uliukuta upo. Kwa hiyo upo kwa ajili yako. Acha kuona kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo ni vya kudhaanika, yani havina umuhimu. Vingekuwa havina umuhimu hivi vitu katika ulimwengu, basi usingevikuta katika huu ulimwengu. Ungefika ungeanza kutengeneza wewe ulimwengu wako ambao unaujua wewe. Kwa hiyo kila unachokiona kina maana, lakini huwezi kujua maana mpaka uwe umetulia sana, uwe na uwezo mkubwa sana wa haya masuala ya kiroho, yani uamke kiroho. Kwa hiyo ukiamka kiroho, kuna vitu vingi sana utaanza kuvijua ama utaanza kuvifahamu taratibu. Kwa hiyo ubarikiwe na wewe pia uanze kuamka taratibu kiroho ili uweze kutambua haya mambo na kuyaamini na kuweza kuona kwamba ni moja ya sehemu ya maisha yetu. Okay, nisiende mbali sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kumbukumbu, ama kama ni mtoto wako ama kama ni mtu yoyote yule, ni ndugu yako anasumbuliwa na tatizo la kumbukumbu, mwambie atafute huu mmea, atafute huu mmea wa rosemary, atafute mmea wa rosemary, aende kwenye sehemu yoyote ile ya ambayo wanapanda maua. Anaweza akauchukua hata mmea akawa nao tu nyumbani, akawa nao hata ndani, kupata ile harufu tu, yani awe anakaa karibu na hiyo harufu, ama anaweza akatafuta hata mafuta yake ambayo akawa anayatumia. Yani hata kama hataki kupaka, anachukua kiasi kidogo, anamiminia motoni kwenye sufuria, linavyochemka lile sufuria, ile hewa inavyosambaa, akiwa anapata ile hewa, basi ndo uponyaji wake unaanzia hapo. Kwa hiyo automatic ataanza kujiona anakuwa na kumbukumbu, anakuwa na kumbukumbu. Na kila kitu ambacho anakifanya ataanza kuona kwamba kinakaa vizuri. Kuna baadhi ya watu unakuta anaweza kama ameshika hata kitu mkononi, anakuuliza, natafuta kisu kiko wapi? Kisu kiko wapi? Na kisu amekishika mkononi, hilo ni tatizo. Kwa hiyo tumia huu mmea ili uweze kukusaidia, lakini huu mmea pia utakusaidia kukaa katika hali yani hali nzuri. Ina maana kama ulikuwa unasumbuliwa na masuala ya stress zile kupita kiasi, utakufanya urelax na utulie. Yani kuondoa stress kunawezekana kabisa, kuondoa mawazo mabaya kunawezekana kabisa. Kwa hiyo huu utakufanya uwe na utulivu, huu utakufanya urudi hali yako ya utoto, hata kama ni mtu mzima. Si unamwona mtoto chochote kile utakachomfanyia, umpige, ufanye nini, anakuja mwilini. Ufanye. Kwa hiyo ndo hali ambayo inatakiwa uwe nayo, yani ndo hali ambayo unatakiwa uishi nayo. Utaepukana na maradhi mbalimbali katika huu ulimwengu. Kwa hiyo jitahidi kutumia haya manukato ili uwe na utulivu ndani yako. Unaweza ukatafuta hata air fresh yake ya rosemary, unaweza ukatafuta air fresh yake ukawa pia unaitumia ndani. Kwa hiyo utaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo watoto wako pia kama unaona una changamoto hiyo, ndio hivyo unaweza ukafanya hivyo. Ama unaweza ukachukua kiasi kidogo ukachanganya na hata na mafuta, ukachanganya na mafuta ya mzaituni kiasi kidogo, ukachanganya na mafuta ya mzaituni yakakata siku tatu ngapi, ukaanza kutumia kwa kuwapaka hata watoto wako pia, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana. Kama kuna namna unapaka kichwani, kama kuna namna kulikuwa kuna uelewa, kwa sababu kuna namna fulani hivyo utaanza kuona uelewa. Na ukipata mafuta ya rosemary basi unaweza ukawa unayapaka hata kiasi kidogo kwenye utosi. Hebu ngoja niangalie kwenye kabati langu kama nitayaona mafuta ya rosemary. Huwa yanakuwa kwenye mfumo kama huu. Nadhani hapa mnaona, sijui kama mtaona picha. Huwa yanakuwa na mfumo kama huu na ua lake hilo. Kwa hiyo hayo ni mafuta ya rosemary ambayo pia unaweza ukawa unayatumia, Unampaka kidogo tu hata kwenye utosi kipindi anakwenda shule. Ama unaweza ukachanganya pia hayo mafuta, ukachanganya kiasi kidogo na mafuta ya mzaituni ukawa unampaka kichwani kipindi anakwenda shuleni. Kwa hiyo yatamsaidia sana. Kwa hiyo ambaye pia labda unasumbuliwa ukienda kwenye mitihani ufanye vizuri, anza kutumia hayo mafuta. Yaani hata wewe yoyote wewe unasoma ni sijui sekondari, sijui wapi, yani popote pale chuo wapi, tumia hayo mafuta ama anza kujifunza kutumia haya manukato. Ipo siku utakuja kuniambia kama ulikuwa huna kumbukumbu, ukisoma ukifika kwenye mitihani unasahau, kuna namna fulani utaanza kukumbuka. Pia haya majani yake unaweza ukaweka kwenye chumba chako unacholala, yaani unaweza ukaweka hata ndani ya mto, basi unalalia, kuna namna fulani utapata kumbukumbu. Na yanasaidia pia kurudisha ndoto, yaani kama kuna namna fulani ama tuseme kukumbusha ndoto. Kama kuna mtu ulipoteza hiyo nguvu ama kipawa cha kuto kukumbuka ndoto, zamani ulikuwa unakumbuka, basi utakumbuka. Kama ulikuwa na maono zamani, labda hupati yale maono, utaanza kuona. Na kama kuna namna fulani unakuwa huna maono lakini unatamani uwe unapata maono, yani mambo ya mbeleni, unaweza ukachukua haya mafuta ya rosemary ukachanganya na mafuta ya levanda, mafuta ya levanda, narudia tena, mafuta ya levanda pamoja na mafuta ya rosemary. Nenda kwenye duka la dawa za asili, waambie nataka mafuta ya levanda na mafuta ya rosemary. Ukiyapata paka kwenye paji la uso kidogo, yani chovya kidogo na kidole chako hiki hapa. Ukishachovya, gusa kwa sehemu ya sehemu ambapo huwa mara nyingi unasikia wanasema kwamba ni jicho la tatu. Kwa hiyo itatakiwa uguse hapo na unuie wewe kile ambacho unakitaka. Ni nini unataka kuona? Kama ni labda biashara unayotaka kwenda kufungua itadumu ama haitodumu, ni biashara sahihi. Kama unataka kusafiri na huna uhakika na safari yako, safari kama itakuwa nzuri ama mbaya, chochote kile fanya hivyo na ulale, utaona unaanza kupata maono. Na kabla tumia hata yani siku 3 kabla, sio kama leo kesho unaenda, anza kutumia siku 3 kabla. Oga vizuri na maji mengi. Ukishaoga vizuri na maji mengi, kama una mafuta yako yote ya asili, ya nazi, ya nini, jipake mwili mzima, ama ya mzaituni, jipake mwili mzima. Wahi kulala, zima simu yako, weka pembeni, wahi kulala. Kama unataka kuona maono, wahi kulala. Kwa hiyo pana pawe sehemu pana utulivu, kwa hiyo ulale ukiwa na utulivu wa hali ya juu. Na ukishafanya hivyo sasa pumzika. Ukishapumzika kuna namna fulani sasa utaanza kuona kuna vitu vinafunguka taratibu. Hata kama itakuwa siku ya kwanza, lakini fanya hivyo siku hivyo mpaka siku labda hata kama ni taa, inategemeana sasa ni kwa muda wa siku ngapi kulingana na wewe safari yako. Ndio maana nakwambia anza mapema, ili kama kuna uchafu wote ambao uliziba hilo jicho lako la tatu lisione ili ufunguke, kwa sababu labda hilo tatizo uko nalo muda mrefu. Kwa hiyo inatakiwa pia hiki kitu ukitumie kwa muda mrefu. Lakini kama labda si chafu sana, unaweza kufanya siku hiyo tu moja na ukafunguliwa hayo maono na ukaona kila kitu ambacho wewe unataka kuona. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivi, utaweza kufanikisha kwa yule ambaye ulikuwa unasumbuliwa na hizo changamoto. Nimeongea mambo mengi sana, kwa hiyo wewe utaangalia ni wapi ambapo ulikuwa unasumbuliwa, tatizo lako lilikuwa wapi, changamoto yako ilikuwa wapi, basi utatatua. Kama kuna mahala nimekugusa, basi utaandika hapo kwenye comment umenigusa, ama kuna kitu nimejifunza. Na kama pia kuna wewe umependezwa tu, usiache kuweka like. Yani kuna namna nafsi yako inakwambia kwamba okay, mimi nimejifunza jambo, usiache kuweka hapo like. Lakini usiache kushare kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze madarasa yangu. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.